Tunaamini kuishi kwa haki, tunaamini kutengeneza taifa lenye haki, tunaamini hivyo, ingawaje kuna watu wanaamini kwamba haiwezekani kuishi kwa haki kulingana na ulimwengu ulivyoharibiwa sana, umebomolewa sana, maadili yameharibika kabisa, dunia haifai, imeporomosha maadili kabisa, watoto wa kiume, watoto wa kike, haijulikani nani ni nani. Tutoto tunaanza umalaya toka tukiwa tudogo, basi kuwa mtu mzima huko haoni shida kufanya chochote anachokiona vema. Tunaamini kuishi kwa haki vyovyote iwavyo, kwa namna yeyote. Kuna mtu mmoja akawa anasema kwamba siamini, yani siamini kabisa kwamba eti dunia hii unaweza ukaishi kwa haki, siamini. Kuna mwingine akasema hivi, wewe unapambana kuishi kwa haki, yani na wewe umekazana, unasema yani mimi lazima nitaishi kwa haki. Haya, wote hawa unaowaona hapa, nani ambaye anaishi kwa haki? Kila mtu hapa, kwanza ukishamwambia kwa habari ya haki, kuishi maisha safi, kila mtu anakuchukia. Sasa wewe nani atakaye kupenda ukianza kuzungumzia habari za haki? Nasema hivi, Mungu aliiumba dunia watu waishi kwa haki. Hakuifanya dunia kila mtu afanye uovu anaoutaka yeye, kila mtu ajitawale anavyoona vema yeye. Hapana, nasema hii dunia itakaa sawa na wazo la Mungu, haitakaa vile unavyotaka wewe. Kama umezoea uovu ni wa kwako wewe, kama umezoea kuchepuka ni wewe, kama umezoea sijui kufanya uzinzi ni wewe, kama umezoea kukaa kwenye makundi ya umbea ni wewe, kama umezoea kufanya vitu vya hovo vya hapa na pale ni wewe. Hata kuna watu wengine hawakuamini, hata walipokuja tukaambia kwamba kuishi kwa haki inawezekana. Chukua mboga, kuishi kwa haki inawezekana. Lakini sasa kuna watu walikataa, akasema unawezaje wezaje? Yani kwa mfano unaishije ishije kwa haki? Unapambanaje pambanaje mpaka ukasema eti mimi naweza nikaishi kwa haki? Mimi nasema hivi, kuishi kwa haki inawezekana, hata kama umejikatia tamaa, hata kama unaona kabisa yani ni ngumu, hata kama unaona mimi wanaosema sema haki na wachukia milele, wanatufanya tusipate fedha. Unajua Mwafrika ni waovyo sana, yani Mwafrika niseme, yani Mwafrika akili yake ni ndogo sana, anafurahia mapato badala ya kufurahia mtu kumpa akili. Yeye anafurahia kupata mapato, wakati mapato ni kitu cha kawaida. Kwa mfano wewe ukila nyama alafu na maisha ya uovu juu, unafaidika nini? Unapata nyongeza gani zaidi ya mimi nitakaye kula mboga hizi hapa za majani? Yani zaidi ya mimi nitakula mboga za majani alafu nitaishi kwa haki. Wewe hapo utachinja, utakula nyama, utaenda kujifananisha huko, utaenda kubeba masamaki huko. Masamaki nayo huwezi kunitishia, nimefuga wa kutosha. Kwa hiyo huwezi kunitishia tena, nimefuga masato. Huwezi kunitishia kwa sababu wewe unataka kuishi kwa uovu. Mimi nakwambia kwamba ama zangu ama zako. Namwambia nani? Namwambia uovu. Ama zangu ama zako, haki itatawala duniani. La sivyo basi maisha yetu hayana thamani, yani hayana kazi yoyote ya kuweza kuishi duniani na kuanza hivi unafaidika nini? Yani uende kwa huyu ukaanze kuongea labda umbea umbea, unajua unafaidika nini? Ukaanza kwenda kuchepuka huko kwamba unajua yani sasa mimi nina fedha nyingi zinanisaidia kwenda kuchepuka, nina mali, nina fedha. Kwa unakuta tu binti tu dada tunajipitisha kwako, ingawa unajiita mheshimiwa, unajiita mimi yani niko juu sana, yani unajua, yani unaongea unajifanya unakuna na kitambi, unaongea kwa adabu, umevaa kasuti kako tena kadaki blue au ka kijivu ako ndo humuoni mchawi kabisa. Ukiwa na kagari yani mnatoita tuzuri, humuoni mchawi kabisa. Unaona ni hii yani ndo maisha yanayotakiwa. Kumbe mtu anayetakiwa kuishi duniani ni mtu wa haki, hatakiwi kuishi mtu yeyote na maovu yako unayoishi nayo. Kutangulia kufa, twaweza kutangulia wengine, twaweza kuondoka wengine, lakini hatutaki mtu aanze kujitambisha kwamba nilimkomoa pale bwana, kama tulivyokomolewa sisi na huyo mkuu wa usalama wa taifa, kama nilivyokomolewa mimi. Nimekomolewa mpaka maisha yangu siyaoni kabisa, kama yani unapitaje pitaje hapa. Nimekomolewa mpaka pa mwisho, lakini yote ilikuwa napambania nini? Maisha ya haki. Hatutakiwi magomvi magomvi hapa na pale, sijui yani mikelele sio na sababu. Ridhika na hali ulionayo, inawezekana ukaishi vizuri na ukaishi kwa haki.
Hebu jichomeke tu. Isaya 58 sura ya kwanza, Isaya 58 mstari wa kwanza unasema kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie Yakobo dhambi yao, waambie Israeli dhambi yao, waambie makosa yao na dhambi na Yakobo dhambi yao. Kwa hiyo kama ni kupiga kelele, tutapiga kelele kwa sababu haki inamhusu kila mtu. Leo hii sheria wanasomewa watu ambao wanataka kuishi kwa haki, ndio unakuta sheria imekazana pale, imekaza kamba. Unakuta sheria inasema, sheria haitaki tuende kinyume cha utaratibu, lakini unakuta amepita mtu mbele yako tu kabisa, unamuona yani kuna kitu kakabidhi, kachomoa tu mfukoni hapa, unakuta kuna kitu kakabidhi kabisa, na sheria haimuhusu kabisa, anairuka sheria kwa fedha. Kuna watu yani asilimia kubwa sasa watu wanairuka sheria kwa sababu ya fedha, na mwenye haki sasa ndiye anayesomewa sheria. Unakuta yani sheria inakaza kamba kwa mtu wa haki. Sheria inasema nenda barabarani, sheria inasema hakuna mtu aliye juu ya sheria, lakini ukiona tu umetoa kitu fulani tena kizito kizito chekundu tu, haina, lakini siku nyingine usirudie kabisa. Kwa yani fedha inaanza kumtabasamisha mtu. Unakuta ukiingia maofisini humo unakuta mtu amekalia meza kabisa. Sheria inasema ndugu, inasema hivi, mimi niko hapa kwa mujibu wa sheria na niko kusimamia haki. Toa vitu vyekundu vyekundu mfukoni sasa, kabidhi. Ambie tu sheria inasemaje? Sawa bwana, basi tutaonana wakati mwingine, ngoja nikukabidhi hii. Ngoja nikusaidie kwa saizi, lakini siku nyingine sitakusaidia. Lakini wewe nenda na haki yako, utoke tu mbele. Si kwamba hatuna hela za kuweza kuwapa. Hela tunayo ya kuweza kukupa, lakini tunachotaka, tunataka haki itawale. Mimi naweza nikawa na hela leo, lakini mwingine hawezi akawa na hela. Kuna watu wenye hali ya chini hawana hela, hao wenyewe watapitaje pitaje, watafanyaje? Kwa sheria saizi wale walio na uwezo, labda kama mtu una hasira naye unataka kumkomoa, ndio sheria akikupa hata fedha wala hata upokei kwa sababu unataka kumkomoa. Lakini kwa hawa wengine watafanyaje fanyaje? Hawana uwezo wa fedha wa kufanya chochote. Alafu tukiongea hivyo sasa, nyewe mnajifanya yani ndo wajuaji sana, mnajiona nyewe ndo wajuaji sana. Tutaona sasa, yaani hamtaona chochote. Tupo hapa, tuko duniani, kwenye dunia ambayo Mungu aliumba kwa makusudi kabisa ili watu wa haki watawale, sio waovu. Waovu kazi yao ingekuwa angalau ni kulia lia. Saizi watu wa haki ndio tunalia kila kona, kwa sababu watu waovu wameshakuwa hivi, na watu wa Mungu wako kimya, hawataki kupiga kelele. Kila mtu anasema uwe na hekima, uwe na adabu, utulie. Wakati anasema heshimu mamlaka katika mambo mema. Katika mambo mema tunaiheshimu na kuipigia magoti, lakini katika mambo mabaya tunakemea kabisa. Asante.